Nabiyullahi Daud na Suleiman, kidogo tu. Nabiyullahi Daud na Nabiyullahi Suleiman hawa ni nabiyun ibnu nabii, ni mtume mtoto wa mtume. Suleimani mtume na babake mtume, nabiyun ibnu nabii. Sasa tazameni watukufu wa Islam, Nabiyullahi Suleimani wakati huo Nabiyullahi Daud kakaa kwenye kiti chake cha hukumu, anahukumu watu. Basi waligombana watu, mmoja ana shamba, mmoja ana mbuzi. Mbuzi wakaingia kwenye shamba la mtu wakaleta uharibifu. Kaja kushtaki kwa Mtume Daud. Nabiyullahi Daud kakaa kwenye kiti chake cha hukumu, akasema basi kama ni hivyo itabidi wa mbuzi hawa tumpe huyu jamaa mwenye shamba. Hikma kubwa hiyo Sheikh. Nabiyullahi Suleimani mtoto mdogo, baadhi ya riwaya zinasema miaka 12 tu, hata baligh bado. Pale pale Mwenyezi Mungu anasema fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman kwamba babako hapo anahukumu sivyo. Ni mtume wa Mungu, lakini ni darsa kwetu. Suleimani akenda kwa unyenyekevu, sio kaenda kwa ujeuri, kenda kwa unyenyekevu, naomba baba nipe mimi hukumu niipitishe. Mzee Daudi akanyanyuka, yuko radhi nafsi yake, akakaa pembeni, mtoto Suleimani akakaa pale. Sikilizeni vizuri na nyie wazee vile vile, maana wazee wengine bwana mtihani nao. Wazee wengine wanaweza kumvuta pembeni kabisa, unamwelekeza bwana, udhu hivi hivyo, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Kijana, mimi nilianza kuswali na kusoma mama yako hajazaliwa. Sasa ndo nini? Ndo nini? Wazee wengine mtihani pia. Si ndo wale alikutana nao Nabiyullahi Ibrahim. Basi Suleimani alipokaa kwenye kiti akasema, kwa kuwa hawa mbuzi hawakung'oa vishina, walikula majani, basi na huyu apewe kinachotoka kwa mbuzi, yani yale manyoya, ili apate kutengeneza sweta labda, na apate maziwa mpaka majani yakichipua, mkataba umeisha. Sasa mimi nakuulizeni nyewe Waislamu, kati ya mzee Daudi na Suleimani nani alipatia? Jawabu, alipatia Suleimani, mtoto mdogo, lakini kwa kuridhiwa na mzazi wake. Na wale kwa taarifa yako hawakukosea, hata Daudi hakukosea. Imefanyika vile iwe darsa kwetu kwamba mkubwa anaweza akakosea, mtoto akapatia. Lakini tofauti imekuwa watoto sisi wa sasa hivi tunajifanya tunajua kuliko wazee. Hii ndo kosa, kosa ni hilo tu. Wewe ndugu zangu, mimi bado nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kuwaheshimu wale waliotangulia. Hata Mtume Muhammad anaambiwa awaige mabwana wakubwa waliopita, japokuwa yeye kicheo ni mkubwa kuliko wale kicheo, lakini kwa sababu wale wametangulia kuja duniani, anaambiwa fabihudahumu muqtadi, unatakiwa uwaige wale akina Nabiullahi Ibrahim, akina Nabiullahi Nuh, mabwana wakubwa kabisa, Idris. Ndugu Ndugu zangu, kama tutawaheshimu waliotangulia tutafaulu, lakini tukiwavunjia adabu mashehe tutafeli. Hata mbele ya Mungu tutakuwa hatuna heshima yoyote. Basi kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.